Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Uhali gani mtazamaji wa Swahili Gospel, ni kukaribishe katika kipindi pendwa kabisa cha muziki wa Injili ambapo unafahamu vingi kutoka Tanzania, na leo tuko jijini Dodoma na tumekutana na Pastor Rwiza. Pastor Rwiza kwa sasa ni daktari, anaitwa Daktari JJ Rwiza. Nini hasa kimefanya yeye awe daktari? Yupo tayari kutujuza pia kuhusiana na kile ambacho kinafanya yeye aitwe daktari. Mtazamaji anataka kufahamu lini hasa ulianza shughuli zako za muziki wa Injili na kwa nini hasa ulichagua kuimba muziki wa Injili?
Nimeanza mwaka 1997 na mpaka sasa nina miaka 26 ya huduma kwa njia ya uimbaji.
Asante sana Pastor Rwiza. Kwa sasa hivi tunakuona kupitia mitandao, lakini pia unatambulika kama Dr. Rwiza. Tunataka kufahamu na mtazamaji wetu anataka kujua jina la udaktari limetokana na nini hasa?
Wanapompa mtu udaktari wanazingatia umri ama mwendo uliotumika, lakini pia uzoefu pia na jinsi ambavyo umekuwa na experience, umekuwa na uzoefu kwa miaka yote hiyo tu, unaona kweli inastahili. Na hata ukizisikiliza zile nyimbo zangu unaona kabisa ninastahili kupewa hiki, na mimi mwenyewe sikutegemea, sijaipewaga tuzo yoyote toka nimeanza. Naonaga wenzangu wanapewa mpaka nikasema wanahonga hawa watu, lakini mimi sijaitwa wala, lakini wengine wanapewa hata kama hawapo, utasikia tumekuwekea hapa, lakini na ukizisikiza nyimbo zangu na hizo unaona lakini ikawa ni wakati wa Mungu akitaka kukuinua, basi Mungu anaamua kufanya mbinu. Kwa hiyo niliingia kwenye chuo cha theology. Baadaye kuna yule mkuu wa chuo akaniambia, nasikia moyoni kusemeshwa na Mungu kwamba upate cheti cha heshima cha udaktari. Kwa hiyo na mimi mwenyewe sikuamini amini, na hata nilivyokwenda nilikwenda tu kwamba, lakini nilikuta kumbe ni serious. Nashukuru Mungu. Kwa hiyo kwa ujumla ndio hivyo.
Asante Pastor kwa hicho ambacho umetueleza kwa sasa, lakini pia mtazamaji anataka kufahamu mpaka sasa Pastor Rwiza ana album ngapi katika huduma yake ya nyimbo za Injili?
Ninaweza kusema mpaka sasa nina albamu ambazo nimeshuti video ziko mbili. Albamu mbili zote zina nyimbo 9 9. Lakini pia ukija kwa upande wa audio nina nyimbo, ninaweza kusema albamu hata 4 zinafika. Na utaniambia kwa nini sasa hizo zingine hazijatolewa? Ni kwa sababu huwa nakwenda sana kwa uongozi wa kimungu nitoe. So can you imagine toka miaka ile ya 90 na ndo nimekuja kutoa albamu yangu ya kwanza 2012 rasmi, ila zote zilikuwepo. Kwa nilikuwa naimba tu naimba tu ndo nikaja kutoa. Kwa hiyo nina albamu kama 3, 2 za video, lakini audio ninazo zinaweza zikafika 4. Nyimbo ninazo nyingi.
Asante sana Pastor kwa haya ambayo tunaendelea kushirikiana, lakini nataka kufahamu na mtazamaji wa Swahili Gospel anataka kujua wimbo gani ulikutambulisha zaidi wewe kama Pastor Rwiza katika huduma yako ya nyimbo za Injili.
Wimbo ulionitambulisha ni nyimbo takriban kama 2 ama 3. Wimbo wa Tunaishi kwa Neema, lakini wimbo wa pili Maua, wimbo wa tatu Mama. Hizo nyimbo zimenitambulisha sana. Kwa ndio hizo nyimbo ambazo zimenitambulisha msikilizaji wa Swahili Gospel. Tunaishi kwa Neema, Mama na Maua. Asante.
Mtazamaji anaendelea kufahamu vingi kutoka kwako Pastor Rwiza, lakini pia sasa hivi tunaona waimbaji wengi wa nyimbo za Injili ikiwemo pia wewe umeingia katika huduma ya kichungaji. Nini hasa ambacho kinawatoa katika huduma ya kuimba moja kwa moja kama uimbaji na hatimaye kufungua huduma za kichungaji kama makanisa katika maeneo mbalimbali ambayo mnafanya huduma?
Kwa waimbaji kuingia kuwa wachungaji si ajabu na si tatizo. Na siwezi kumsemea mtu binafsi, lakini naweza nikajisemea mimi binafsi kwamba ni wito ulikuwepo.
Hata kabla ya kuwa mwimbaji nilikuwa mhubiri kwanza, na Mungu akaona nipatie kwanza huduma ya uimbaji. Ukiwa mwimbaji, hata ukifuatilia waimbaji mara zote wakiwa wachungaji huwa kanisa linakwenda kuliko kwa sababu uimbaji ni kama kiungo ndani ya chakula ambacho kinaleta taste. Kwa hiyo ukiwa mchungaji na huduma ya uimbaji inarahisisha mbali kumtafuta, mbali na vitu vingine, lakini ukiwa mwimbaji tu hata kanisa linachangamka. Hata mchungaji hawezi akawa na vyombo vya ovyo kwa sababu anajua hapa sisikii kuimba vizuri. Kwa hiyo siwezi kumsemea yule wa mbali, japo tumetofautiana. Kwa nini nimekuwa mchungaji ama kwa nini tumekuwa wachungaji? Naweza nikasema tumekuwa wachungaji, moja inategemea na wito Mungu ambao amekupa. Yawezekana uimbaji ulikuwa ni daraja ya kwanza ufahamike, unapofungua basi watu ni rahisi wamekufahamu. Lakini namba mbili, kuna watu ambao wamekuwa waimbaji na ukiangalia hali ya uimbaji sasa sio kama zamani. Kienda zamani kule mialiko ni mingi, lakini saa hizi hawakualiki tu ili mradi. Yaani wakikualika labda ujipeleke mwenyewe. Lakini mialiko niko yani nadhani uwe na touching ya kimungu, lakini hawaangalii umaarufu. Wanachoangalia ni touching. Unagusa jamii, unagusa watu unapoimba, uimbaji wako unaleta matunda, sio maarufu. Kwa saizi naweza nikasema sasa kuna watu wengi walipoona kwamba wameona hali ya uimbaji imeshuka, walichoamua kukifanya sasa, wengine wakaona huku biashara imekata, hebu tuingie kwenye uchungaji sasa, zile sadaka sadaka. Hilo nalo tusikwepeshe kulisema. Ukweli ni kwamba kuna watu wameingia kwa mifumo yao binafsi, lakini kuna waimbaji kweli wameitwa na Mungu, wanahitaji tu kusapotiwa na wakubalike, wameitwa na Mungu, ila kuna wengine panahitaji jicho la ndani.
Nikushukuru mtazamaji wetu wa Swahili Gospel kwa kuwa unaendelea kufuatilia kipindi bora zaidi ambacho tunakujuza mambo mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, hasa katika muziki wa Injili. Na nimepata kujua kitu kizuri zaidi. Huyu ni daktari, ametunikiwa udaktari kutokana na huduma ambayo anaifanya. Lakini nataka kufahamu kutoka kwako, changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika huduma hizi zote mbili ambazo unazifanya kwa sasa, uimbaji pamoja na kufanya huduma ya kichungaji?
Changamoto ni nyingi, hasa kwa mtu ambaye kweli uko serious kwa huduma ya uimbaji, uko serious, unamtafuta Mungu, yani upo kwa lengo la kumtumikia Mungu. Changamoto zake si za kitoto. Kwanza unapokuwa unamtumikia Mungu uko serious, lazima kiungo namba moja ama sekta moja muhimu ambayo tunatakiwa kuwa nayo ni unyenyekevu. Sasa kitu ambacho nikumbana nacho na kweli niliamua kuvaa hicho cheo cha unyenyekevu, lakini nimekumbana na dharau za hapa na pale. Wachungaji na wainjilisti na wachungaji wengine na watumishi wengine wanatumia unyenyekevu wa mwimbaji mnyenyekevu kama fimbo ya kumchapia. So ninaposema mimi nakuja kuimba kwako, sitamki eneo la kulala, imaanishi usinipe eneo zuri la kulala. Ninaposema ninakuja kwako sitamki kiwango cha pesa, imaanishi mimi sina uhitaji wa fedha kuzitumia. Ninaposema nakuja kwako ndarudi nyumbani na mambo mengine mengine ambayo nimekumbana nayo. Nimewahi ahirishiwa mimi mkutano, yaani nimelizungumza mara mbili Mwanza, wachungaji wa Mwanza, baadhi ya wachungaji waliweka mkutano, waliniahirishia mkutano kwa sababu sikutamka kiwango, na itaka nitamke kiwango ndo walidhani ndio mimi mwimbaji mzuri. Walisahau kwamba kitu alichokiweka Mungu ndio muhimu sana. Kwa hicho kilinivunja moyo, lakini pia nimewahi enda nikafanya, nimealikwa tu, ilikuwa ni mchungaji anapata nani yake, jubilei yake kwa ajili ya huduma. Waimbaji walioitwa kwenda, nilienda mimi kwa shida sana, nilipitia Mbeya kufika Chunya. Na nilipofika pale wamenikalisha sana. Nimemaliza huduma, kumbe nilipangwa nitakaa hotelini na mgeni rasmi bwana. Lakini mchungaji akasema achana naye Rwiza, huyo kijana wangu atalala nyumbani tu. So unaona, kwa hiyo unaenda kulazwa mahali popote pale ambapo mtu anajisikia kulaza kwa sababu ni kijana wake. Na ndio maana nawaambia watu, ninachukiaga kauli, imenifanya mpaka ile kauli ya kusema jisikie huko nyumbani. Ninajua hapa nakwenda kutumikishwa kihuduma kama mbwa na hawatajali huduma. Lakini ile jisikie kama mgeni lina tofauti, mgeni na mwenyeji. Mgeni maana yake malaika, Mwenyeji maana yake huyu tutamtuma chochote kile. Kwa hiyo mara zote nikifika mahali akisema wewe jisikie ni mwenyeji waga kinanipaga shida sana. Na nimefungua kanisa. Kimenifanya mpaka sasa unapokuja na wageni wangu hapa sitaki kuwanyanyapaa jinsi ambapo nilinyanyapaliwa. Kwa hiyo changamoto niliyokumbana nayo nilipokuwa hata kwenye ndege nilipewa mchungaji ameingiza mamilioni ya fedha, mamilioni ya fedha. Alafu anakuja kunipa 100,000. Na hapo na penyewe anakimbizana anakuja kunipea sijui barabarani. Na nilipojaribu kuongea nao vizuri kuwaelekeza, nilionekana kama vile nimetenda dhambi kuliko wengine wanaowapa. Na toka hapo wengine wakawa wanapewa hela vizuri sana. Na uwezi ukaamini kwa huduma hii ambayo nimekwenda. Naweza kusema nadhani unaweza ulikuwa umepanga kuniuliza swali lakini samani kusikia kujibu kutokana na mlolongo wa majibu. Kwamba mpaka sasa utakapouliza huyu Rwiza ana nini ambacho amekipata. Naweza nikasema tu ni uzoefu wa unyenyekevu na huduma niliyopata na uzoefu wa mapito ambayo nimepitia, lakini pia uzoefu wa huduma yangu kuwa na matunda ya watu kupona na watu kufunguliwa. Lakini ukiniambia masuala ya kifedha, ningekuwa na uwezo wa kupata fedha endapo ningekuwa ni mtu wa kutaja viwango, kwa sababu hata huduma nilionao sio ya kitoto, lakini sikutaka hivyo. Kwa hiyo naweza kusema changamoto hizi zinasababisha. Niliwahi kutana na mchungaji mmoja akasema, nilikuwa sijaoa kipindi hicho lakini huduma iko hot, akaniambia umechanga changa hela lakini nimekupa hiyo kwa sababu wewe bado ni kijana, utafanyia nini? Ni dharau, ni dharau ambayo hata wachungaji kwa kweli wasidhani, wasiwe miungu watu, wakidhani wao ndio wasemaji wa mwisho wa watumishi wa Mungu. Hasa huduma za changamoto hizi ambazo tumekumbana nazo. Dharau. Unafika kwenye madhabahu. Kingine, changamoto ya pili, unaweza kukutana na mwimbaji mwenzako lakini yule akaonekana amehiti nchini. Hatukatai. Kweli unakutana na watu wamehiti, lakini haimaanishi kwamba wale ndio bora kuliko hawa ambao hawajahiti. Sasa nimekutana nao, unapokaa meza moja, yule mchungaji anamuona huyu ni bora kuliko wewe. Why? Because humble. Ile hali ya unyenyekevu inasababisha, inaliza. Ndio kuna wimbo nimeimba, maisha ya mnyenyekevu kila wakati ni kuonewa, unaweza fanya kazi kubwa malipo yake ni kidogo. Mwingine anafanya kazi ndogo malipo yake ni makubwa, kwa sababu ni status. Mimi nina agano na wewe Baba. Kwa hiyo nijikuta naimba wimbo studio nalia sana baada ya kuona kuna wachungaji ambao tunaposema bwana niende hapo nifanye huduma, anakuchukulia na nimedhulumiwa. Nimedhulumiwa na wachungaji. So changamoto ndo hizo.
Hongera sana Pastor Rwiza, Dr. Rwiza kwa kile ambacho unakifanya kumtumikia Mungu katika nyakati hizo ambazo unazifanya. Lakini moja kwa moja kuna watu wengi wanatamani kufahamu vingi sana kutoka kwako na wanajifunza vingi. Una wito gani kwa watu ambao wanachipukia, anatamani na yeye siku moja awe kama Dr. JJ Rwiza, afanye kile ambacho unakifanya? Wito gani unawapa?
Hebu ajaribu kupita nyayo za Kristo, lakini atamani huduma nilionayo hii. Na naamini kila mmoja Mungu amempa alichompa. Amempa alichompa. Cha msingi asiingie kwenye huduma ili awe star. Kuna watu wasema mimi nataka nirekodi nitoke. Itakukosi sana. Alafu kingine nataka niwe mwimbaji, niwe maarufu. Umaarufu saizi hauna dili. Utakatifu ndo huko, huko ndo habari ya mjini tunasema. Saizi unaweza kuwa maarufu, angalia umaarufu uko wapi? Watu wanaimba wako wapi? Hamna kitu. Hamna kitu, ndio ambacho nimekiona, hamna kitu. Yes. Na nilijua umaarufu ungenisaidia wakati nafungua kanisa. Nilidhani umaarufu ungenisaidia, watu wengi wangekuja kanisani. Nimeenye. Yes. Nina jina. Nimetoka mahali, nimezunguka, watu wakija najua JJ Rwiza. Lakini hata kuna watu walipojua JJ Rwiza yuko hapa, walikuja mara ya kwanza, ya pili, baadaye wakatoka. Umaarufu wa kunisaidia. Lakini ambacho kimenisaidia, sijataka kupalilia umaarufu, napalilia utakatifu. Na hicho ndio kimenisaidia. Hata ukiliona kanisa lina muda mfupi, lakini lina matokeo. Sio kwa sababu nimeanzia hapa, nilianzia mbali, lakini mpaka hapa nilipofika bado naendelea kutafuta Mungu. Sichoki kufunga, sichoki kuomba, sichoki kukesha, sichoki kuomba Mungu anisaidia nilinde. Lakini kama mtu anataka kuingia kwenye huduma, asisahau kwamba shilingi ina pande mbili. Kuna upande wa kichwa. Kichwa manake ni utawala. Kwa hiyo Ajue kweli atakuwa atapata neema ya watu watakaomuona yeye ni bora, lakini upande wa pili kuna vikolokolo vingine asisahau. Amen. Sasa asiingie kwa sababu anahitaji umaarufu. Amen. Asiingie kwa sababu anahitaji umaarufu, na asiingie kwa sababu anahitaji awe na pesa nyingi. Asiingie kwa sababu amefanya huduma ya uimbaji ama ataifanya huduma ya uimbaji kwamba ni sehemu ya kujipatia kipato, ni biashara. Hiyo huduma inakataga. Utalia, utasota. Mpaka nimefika hapa nimesota. Nilikuwa natembea kwa miguu, najipeleka mwenyewe, naondoka bila kupata. Unajua kuna kipindi nilikuwa napewa 50,000 50,000 kidhani kwamba Mungu asante, na nilikuwa nashukuru kwa kile ninachopewa. Na kuna maeneo mengine nikifika hata ukipewa pesa unatamani kuiacha kutokana na mazingira ya eneo lile. Huo ni wito. Sasa lazima uwe na misuli haswa kabla hujaingia. Alina utofauti na huyu anayesema nataka kuoa ama kuolewa. Kabla hujaingia kuoa kuolewa, lazima ujiandae kisaikolojia kwamba nakwenda kukabiliana na mwanamume ambaye amezaliwa kivyake na wana madhabahu zao, na kama ni mwanamke ana madhabahu zao na ni kivyao. Kwa hiyo nitakapokutana changamoto yoyote niko tayari kukabiliana kwa sababu nimekubali kuishi naye. Ndivyo ilivyo kwenye huduma. Kama umekubali kuingia kwenye huduma, changamoto kubaliana nazo. Kulala njaa, kufikishiwa kwenye tunaita store, kulala kanisani, kutembea kwa miguu, kulala stendi, shoruba zote na hata kunyanyasika. Wewe unaweza usipewe kuimba alafu mwimbaji mmoja akapewa. Mimi kuna mtu aliyesema, hebu chukueni hizo hela mlizompa Rwiza, hebu kateni kidogo, punguzeni, mjazieni huyu. Unaona? Kwa maisha hayo nimaipewa. Wengine wanafikishwa hotelini, mimi nafikishwa kwenye nyumba ya watu.
Asante sana Pastor Rwiza, Doctor.
Asante sana.
Nikushukuru sana kwa kile ambacho umemjuza mtazamaji wetu wa Swahili Gospel.
Nashukuru sana sana.
Amejua vingi sana kutoka kwako, safari yako ya uimbaji, pale ulipo na pale ambapo unaendelea. Lakini mtazamaji anataka asikie sauti halisi kutoka katika zile nyimbo zako tatu ambazo zimekutambulisha wewe kama wewe, Pastor Rwiza, daktari.
Asante.
Karibu.
Wanalinga nini mawawe, wanajivuna nini mawawe, wazole wako wewe mawao, mali yako, elimu yako mawae, dunia ni kama bustani, wanadamu
Nimekwamia. Nimekwamia mauae.
Amina, asante sana.
Nikushukuru sana mtazamaji wetu wa Swahili Gospel kufuatilia kipindi hiki kuanzia tulipoanza mpaka kufikia tamati ya kipindi hiki. Umejua vingi kutoka kwake, lakini pia umejifunza kutoka kwake. Asante sana kwa wote ambao wameandaa kipindi hiki, lakini kukumbushe kuendelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu. Mpaka wakati mwingine, jina langu Happy Balisidya kutoka Tanzania, jijini Dodoma.
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.